Kama mti ulivyo kando ya mto, ndivyo na mimi nilivyo. Hii 2025 sintakauka, sintapungukiwa, sintatetereka, sintateseka, maana wewe mwenye kuninyunyizia baraka, neema, ndivyo nilivyo 2025.
Nilivyo. Hii 2025 sintakauka, sintapungukiwa, sintatetereka, sintateseka, maana wewe mwenye kuninyunyizia baraka, neema, ndivyo nilivyo. 2025.
Sikiliza wimbo huu unasemaje? Kama mti. Wangapi wanafahamu miti chini ya mito, pembeni ya mito? Haleluya. Kila mmoja anajua. Mimi na sehemu ninapenda kuombaga mlimani na miti ambayo naionaga ziwani, hata jua liwake kiasi cha namna gani, ile miti inameaga tu. Ile miti inafanyaje? Ile ambayo iko pembeni ile inameaga tu, kwa sababu kuna maji ambayo yanatembea pembeni yake. Kwa mizizi ina maji muda wote. Hii 2025 kawe namna hiyo.
Amen.
Hujanielewa? Hii 2025 kawe zaidi ya mti huo.
Amen.
Kwamba ije majaribu ya namna gani, kuna neema tu ambayo imenyunyiziwa juu yako. Hata kama kuna wengine wanalia, wewe unajikuta nyumbani kwako kumejaa chakula. Kama mti kando ya, kama mti kando ya. Tuimbe kwa sauti pamoja, sauti ya juu. Ndivyo nilivyo, uachi ninyauke, ona kupenda. Kama Mungu aishivyo, mimi Nabii Frank, wewe uliyekuja hapa leo, wewe unayetufuatilia mtandaoni, kama mti kando ya mto ndivyo utakavyokaa mwaka huu 2025. Hautapungukiwa, maana mnyunyizi anakunyunyizia 2025. Ananyunyiza neema juu yako, ananyunyiza baraka juu yako, ananyunyiza afya njema, uchaji wa Mungu ndani yako, nguvu ya utakatifu ndani yako, nguvu ya ulinzi juu yako. Mlinzi wa mti kando ya mto ni nani? Ni maji. Wakati ukame umejaa kila mahali, pale kwenye ule mti, yeye hajuagi ukame ni nini. Haleluya. Hata kama maji yakipungua kwenye mto, kuna ule unyevunyevu. Kuna ule unyevunyevu. Mizizi itanyonya ule unyevunyevu. Mti utashaini hapa juu. 25 kwa namna hiyo. Hii 2025. Bwana akufanye kuwa mti kando ya mto. Bwana akufanye kuwa mti kando ya mto. Yeye ndo mto. Yeye ndo nani? Yeye ndo mto. Alafu wewe ndo mti. Akanyunyize maji ya kile unayotaka kwako. Akanyunyize maji unayotaka kwako. Katika siku yetu ya 10 ya kufunga na kuomba leo, Baba aliye mbinguni achilie, achilie, anyunyize yale maji juu yetu. Kando ya mto ndipo tutakapoketi 2025. Hatutakaa mbali na mto, tutakaa na yeye ili atunyunyizie. Haijalishi jua linawaka, haijalishi mvua inanyesha, haijalishi ni nyakati gani. Na ukweli ni huu hapa, nilikuambia. Ukweli ni huu hapa. Magumu ni mengi kuliko mazuri. Furaha ni sehemu ndogo kuliko nini? Huzuni ni kubwa kuliko nini? Kuliko furaha. Lakini mwaka huu hapa, haijalishi huzuni ni kubwa namna gani, haijalishi magumu ni mengi namna gani, madam sisi ni mti, tumekubali kukaa pembeni ya nini? Ya mto. Mto ni Yesu Kristo. Atatunyunyiza 2025. Atatunyunyiza kwa jina la Yesu.